Yes, KOJJFA, another days. Unajua binadamu wanapitia changamoto nyingi sana katika maisha yao, ushafahamu. Na wengi wao ambao wanapitia changamoto, lakini zile changamoto hawawezi kuzizuia. Wanakuwa changamoto zao wanaweza wengine wakazieleza kwa watu wengine, ushafahamu. Kwa sababu hata ukipata changamoto basi jitahidi sana kuzibana au kuzificha changamoto zako. Na inategemea na changamoto zenyewe vile vile. Kama changamoto za maradhi basi unaweza ukazitoa kwa watu wengine ili wakusaidie, ushafahamu. Lakini kama changamoto za maisha tu za kawaida tu, maisha kama magumu, maisha kama labda huna chakula au vipi, ushafahamu, unaweza vile vile uka struggle, yani ukahangaika mwenyewe, ushafahamu. Kwa sababu gani? Sio changamoto zote ambazo watu wanaelezewa, kwa sababu ukimuelezea mtu changamoto zako, wengine ndio watakucheka na wengine ndio watakuwa wanafurahia zile changamoto, ushafahamu, unazozipata. Kwa hiyo jitahidi sana kuzificha changamoto zako, na kwa sababu changamoto ni kitu ambacho ni rahisi mtu kujua nafsi yako ikoje, ushafahamu. Ukipata changamoto au matatizo, kwa hiyo mtu anajua jinsi ya kukupakazia ubaya zaidi kupitia hizo changamoto zako ulokuwa nazo, ushanisoma. Na baada ya hizo changamoto zako zinaweza zikakupa wewe huzuni zaidi, ushanisoma. Lakini kama changamoto za maradhi, unaumwa kama mgonjwa, sio tatizo. Lakini kama changamoto ndogo ndogo tu usimuelezee mtu, wewe mtegemee Mungu na amka usiku wa manane, soma kitabu chako cha dini cha aina yoyote ulichokiamini, au usali, ushafahamu, umtegemee Mungu, yeye ndio mwenye kuondosha changamoto, ushanisoma. Na vile vile katika maisha utakuta watu wengine wanapata mitihani zaidi kutokana na hisia zao ambazo wanaziona kama maumivu, ushafahamu. Hisia zao wanazozipata katika maisha yao wanaoishi. Yani hisia nitazungumzia kama vile hisia ambayo labda umepata labda kitu cha fedheha, ushafahamu, umepata fedheha labda au matatizo yoyote labda yamekukuta. Kwa hiyo ukimwambia mtu, na ule mtu vile vile unamwambia atamwambia mtu mwingine, na huyo mtu mwingine atamwambia na mtu mwingine, ushafahamu. Kwa hiyo mtaa mzima unakuwa wewe umepakazia ubaya wako, yani changamoto zako za maisha, ushanisoma. Kwa hiyo jitahidi sana ile kuficha changamoto zako. Ya, maisha hayako hivyo. Kwa hiyo jitahidi kuliko kuzipakazia changamoto zako, kwa sababu kila binadamu anapitia maisha magumu, na kila kiumbe kimeumbwa na matatizo, na kila kiumbe kimeumbwa na furaha na changamoto na mitihani. Na vile vile ukipata mitihani sio kama labda umeonewa na Mungu, ushafahamu, kwa sababu ukipata mitihani vile vile ni kumbukumbu kwa Mungu, vile vile anakukumbuka ili ujiweke sawa kimaadili, yani tabia unayoishi, ushafahamu, ubadilishe mwelekeo, uishi vingine, yani anavyotaka yeye Mungu, ushafahamu. Kwa hiyo sio changamoto kila mtu mwambie. Kuna changamoto za kuambia watu na kuna changamoto sio za kuambia watu. Yes, together stay focused. Voice from KOJJFA. Yep.